Mara tatu.
Kwa nini?
Kwa hakika shetani analala katika tundu za pua yake
Hey, hey, hey. La, kumbe mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
ya Waislamu,
Mapua ya Waislamu ni godoro la nani?
ya shetani,
Kwa hivyo shetani analala kwa mapua ya nani?
Ya Waislamu.
Ayubu 27:3. Mapua ya Wakristo, tokeni huko. Unajua hakuna nabii wa Mungu Muislamu, hakuna hata moja. Hii dini ya Uislamu ni duka ya Muhammad business. Alifungua akiwa maskini, akafa akiwa tajiri. Hawa anakuja kuingia kwa duka ya mwenyewe. Soma hiyo.
Inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu katika pua yangu.
Inasemaje? Hey, maliza. Hey, kumbe mapua ya Wakristo roho ya Mungu inafanyaje?
Inakaa hapo.
Mapua ya Waislamu nani analala?
Shetani.
Hapo ndio utaona tofauti ya Ukristo na Uislamu. 49:10 Qur'ani, niulize swali. Huyu alishika microphone siku moja, najua alikoma huyu. Umewahi kumuona na microphone ile tena? Soma hiyo.
49:10.
Ehe.
Kwa hakika Waislamu wote ni ndugu.
Kwa hakika ni nani? Waislamu wote ni nini?
Ni ndugu.
Swali nauliza, Waislamu ambao ni majini waliosilimu ni madugu zenu? Hiyo tu. Waislamu wote ni Mimi nauliza swali, majini Waislamu waliosilimu ni ndugu zenu?
ndugu.
Mseme ndio ama sio?
Haya, asante, asante. Basi tunyamaze, tunyamaze basi. Namkaribisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 5 ili akaweze kujibu swali. Karibu mwalimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimerudia swali, amepatiwa muda dakika 3, amesitumia. Ameguza hiyo swali? Ameguza swali? Tunaenda wapi kama swali naulizwa na ijibiwi? My question imeuliza swali nyepesi sana. Jini ameumbwa na nani? Atoe aya. Ya pili, ameumbwa kwa matirio gani? Atoe aya. Ametoa? Ametoa wapi? Iko wapi? Mambo ya kuepa unakimbia huku unakimbia huku. Ujanja wote wa kanisani tuko nayo. Waislamu najua.
Kelele, kelele, kelele jamani, jamani kelele.
Ya pili anasema hivi, kuna majini waliosilimu. Hiyo ni Qur'ani. Wako Waislamu wala hawapingiki. Walioamini. Sisi hatuna kupita hivi wala hivi. Sio kama yeye. Sisi Waislamu hatuwezi kuficha ukweli kwa maana kafiri amekaa mbele yetu. La, tunaomba tuseme ukweli ama sivyo? Wako Waislamu waliosilimu ambaye wako katika Uislamu, na wako majini ambayo walikataa kusilimu ambaye ni Wakristo. Sasa wale walisilimu ndugu zetu, waliokataa nani? Kwa mfano mimi nilikuwa Mkristo, si ni kweli? Nikahama Ukristo nikaingia Ndacha amesilimu. Ndacha ni nani? Kwa hivyo majini waliosilimu Waislamu, waliokataa ni kina nani? Ukisikia kuna wazuri na kuna wabaya, kuna waumini na kuna makafiri. Sasa ndio Uislamu kwa namna hiyo. Wewe namna gani? Mimi angalia Waislamu sisi ukiuza hiki ni kiatu, Muislamu anasema ni kiatu, inaishia pale, sivyo? Mbona yeye hatuambii nani kaumba majini na wameumba kwa matirio gani kwa mujibu wa Biblia? Ajibu swali. Hajibu swali ama sivyo? Hajibu swali.
Haya.
Asipite pite huku. Wewe namna gani bwana?
Sawa. Arudi ajibu.
10:17 kitabu cha Luka.
10:17 Luka.
Sikia hao wengine waliomwamini Bwana Yesu tawaita nani hao? Twende.
Luka 10:17, Luka 10:17.
17. Sisi Waislamu ambao semeni ukweli ama sivyo?
Swali yake nimejibu sikujibu? Mbona yake ajibu? Si yako na kushinda. Usifiche wa Kristo, sema ukweli. Hakuna katika Biblia Mungu aliumba wa majini. Hakuna. Na mjua Mungu kwa mitindo gani? Mnazungumzia kitu ambacho hamuna elimu nacho. Alafu anadanganya, Waislamu wanaangushwa. Wewe Muislamu, mimi ni mgeni hapa. Mimi natoka Nairobi. Hapa hivi kuna Muislamu ashaangushwa msikitini? Sisi biashara sisi hatuna. Soma haya wewe. Soma haya.
Inasema ndipo haya, sikizeni.
Naam. Twende.
Mkutano mmoja, mkutano mmoja.
Twende.
Haya, inasema
Naam.
ndipo wale 70
Ndipo wale 70, hiyo Biblia, ndipo wale 70
waliporudi kwa furaha
walirudi kwa furaha hao wakisema, Bwana Yesu, hata pepo
wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
wanatutii kwa jina lako. Ina maana majini wanatii kwa jina ya nani?
Yesu.
Sasa wanakuwa dini gani? Wanakuwa dini gani hao? Wewe Ndacha namna gani bwana? Wewe namna gani? Hiyo kuwa msomi Ndacha. Wacha kuja kurukia rukia mambo ambayo huyaelewi. Sisi ndio walimu wako bwana. Unajua Ndacha? Huyu Ndacha, Waislamu wapatieni siri. Waislamu wapatieni siri. Takbir. Huyu Ndacha mimi mwalimu wake na hawezi kataa. Huyu mimi nahubiri miaka 10 anafanya biashara Isili, huyu ya kuuza nguo. Kama ni uongo aseme ni uongo. Anakuja kwa muhadhara mimi nikihubiri, hata microphone hajui kushika. Huyu hapa mfanyi biashara amejifunza kwetu katika mihadhara. Mimi mwalimu wake nafaa niheshimu, si akatae. Akatae aseme, akuja hapa aseme ni uongo. Alikuwa mfanyi biashara, sasa ameacha biashara ya nguo, amechukua biashara ya kazi ya Mungu, achukua pesa hapa. Kikuyu ni Kikuyu tu, pote lea pote. Hebu nifikie kitabu cha Samueli wa pili 22. Hii mada uwezani naye tuacheni sisi Waislamu, tutabaru kwa raha zetu. Wewe namna gani? Samueli hiyo mimi mwalimu wake lazima akubali huyu mfanyibiashara tu. Hey, hata hajafika miaka 7 katika hii kazi, amenikuta nimebobea mimi mwalimu. Alikuwa anakuja kwa muhadhara namwambia mpe mic huyo, hata microphone hajui kushika.
Samueli wa pili
28 haraka haraka.
28 21.
21. Tembea haraka haraka kwa raha zako. Nimalizie mada yangu hapa tumalize. Twende.
Haya, Samueli wa pili.
Naam.
20. Hii Samueli wa pili.
Haya, naona itakuwa ni ngumu kwa ajili ya muda.
Ni 23 ndio imeishia.
Nitairudia, ipo, nitairudia. Amesema mapua ya Wakristo wanakaa roho ya Mungu, nakuja hapo. Leo hiyo swali hautawahi kujibu namna gani. Alafu chairman, inaomba tafadhali swali yangu ijibiwe.
Haya, sawa. Haya, tunyamaze basi. Tunyamaze basi. Dakika moja tu. 90 minutes imeisha. 20 20 3 3 5 5 imeisha. Sasa namkaribisha mwalimu wa Injili dakika 3 ampe penalty kama inaingia ama inakataa.
Unajua kuna kitu moja Sasaka anafanya, eh? Sasaka anajificha katika shamba la jugu na mgogo inaonekana. Mimi nimekuambia siwezi kujibu swali kwa akili yako. Nimejibu kwa maandiko. Biblia inasema malaika walioasi ndio majini. Sasa wewe kama ni kidume kweli, njoo utuambie malaika waliumbwa kupitia nini? Unaona eh? Sasa kumbe wewe sikiliza. Kumbe wewe unajua, sikiliza. Wacheni kelele. Hebu nipe 4:9 kitabu cha Mika. Hiyo ni ya Waislamu. Naona Waislamu wanapiga kelele. Hiyo ni ya Waislamu. Hebu isome.
Inasema sasa mbona unapiga kelele?
Wanapiga kelele. Sasa mbona Waislamu mnapiga kelele?
Je, hakuna mfalme kwako?
Kwani msikitini hakuna mashehe ambao wanaweza kuwasaidia?
Mshauri wako amepotea, hata umeshikwa na utungu kama mwanamke wakati wa kuzaa.
Yaani mshauri wenu amepotea? Kama Nyamazeni. Sasa mimi nauliza hivi. Nimejibu nikasema Mungu aliumba malaika. Sasa Mungu wa Waislamu aliumba mashetani. Kumbe hii mashetani inatusumbua. Mungu wa Waislamu kaumba, lakini Mungu wetu aliumba viumbe safi, lakini malaika hawa wakaasi, ndio tunawaita majini leo. Wanataka nikutolee ingine wapi? Wewe unataka nikwambie Mungu aliumba majini? Mungu hajaumba majini, Mungu aliumba malaika. Malaika wakaasi. Msomaji 12:7 Ufunuo wa Yohana.
Inasema
Yaani wewe unataka kutuambia ati nimwambie Mungu wetu aliumba mashetani? Wow, wapi? Hebu soma hiyo.
kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Twende. Maliza. Twende.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Safi. Maliza. Hey. Maliza.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa. Maliza. Twende. Ehe. Maliza. Hey. Hey. Pamoja. Kumbe shetani alikuwa malaika akaasi, sawa eh?
Alikuwa malaika ndiyo
Akatupwa pamoja na malaika aliyedangaa.
aliyodanganya
Kwa hivyo Mungu hakuumba majini, alikuwa ameumba nani?
malaika wakaasi.
Alafu akafanyaje? Hiyo ingine enda ukajibu kwa msikiti. Sasa hii ingine sikiliza. Alafu Mungu wa Waislamu kwa sababu aliumba mashetani, sasa yeye ndiye mdosi, huwa ndiye anatuma. Qur'ani 19:83. Shetani mahali anataka kutumwa, ala ndiye anamwambia enda danganya huyo, enda tena. Ameniita kafiri, nilikuwa nimesahau. Acha nikwambie wewe, hata unajua Meru, huyu mtu nilimwekea mada kati ya Waislamu na Wakristo nani makafiri, iko kwa YouTube, walikimbia wakiwa na Yusufu wa Bogo. Na kama huyu alikimbia, hawezi hiyo mada, hawezi. Tuweke mada hapa kati ya Waislamu na makafiri, hawezi huyu. Soma hiyo,
19:85 85 inasema, je, huoni ya kwamba tumewatuma mashetani?
ndiyo 83. Hey, je, huoni ya kwamba kumbe ala anatuma nini?
Mashetani
Kumbe yule anatuma mashetani ni nani?
ni Allah, ni Allah.
Kwa hivyo mkubwa wa mashetani nani?